Usafi eh?
Usafi!
Mama Samia eh? Mama Samia eh?
Mama Samia wa!
Meya eh?
Meya!
Meya eh?
Meya!
Meya eh?
Meya!
Mama Samia
Tena na tena na tena, kwisha!
kwisha. Twende twende tukafanye usafi.
Diwani twende,
Twende twende tukafanye usafi.
La kumanya, la kumanya, Meya ni ngumu.
Ae. Ae.
Usafi oye! Arusha oye! Hamasa oye! Mama Samia oye!
Weka jiji safi, weka. Weka jiji safi, weka. Weka jiji safi, weka. E bwana, kwa majina naitwa Joe D's 308. Leo tumejipanga vijana wa Arusha. Tumeungana na Mheshimiwa Meya pamoja na Naibu Meya katika kufanya usafi. Jiji la Arusha tunahitaji liwe la kijani. Jiji la Arusha lina historia kubwa kama unavyojua, utalii ndio upo mahali hapa. Ndugu zangu, tuungane wananchi wote, usafi huu hauishii hapa, ni endelevu. Hivyo Jumamosi ijayo tuna usafi tena. Niwakaribishe wana Arusha wote na wale wote ambao mnapenda jiji lenu, tuje tujumuike pamoja, tufanye usafi. Weka jiji safi, weka
mazingira mazingira usafi usafi tunza tunza, Isha.
ni yetu, ni yetu, jukumu letu, jukumu letu, nikutunze, nikutunze. Kama kawaida vijana wa Arusha mjini tumeamua kutunza mazingira, kuyatunza mazingira yetu ya mji wa Arusha ili ibaki kuwa historia kwamba jiji la Arusha ni safi miaka yote. Sisi kama vijana wa hamasa wa jiji la Arusha,
Hamasa ye! Hamasa!
Tumeamua kujitoa. Hatutafuti kitu, hatutaki kitu, lakini tumeamua kufanya uzalendo ili kumpa zawadi ya upendo wa kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira Mheshimiwa Rais wetu, jemedari wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Samia
Kwa hiyo tumeamua kwamba kila Jumamosi ya wiki lazima tutoke tuutunze mji wetu ili mji wetu wa Arusha ulete ile taswira ya Geneva for Africa. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha barabara zetu ni safi, maeneo yetu ni masafi, vivutio vyetu ni safi na jiji letu linaongoza kitaifa kwa usafi, ili lile neno la Geneva for Africa liendelee kutimia zaidi na zaidi. Kwa hiyo kila Jumamosi usikose kuungana na sisi. Hatuhitaji kitu kutoka kwako ndugu yangu ambaye unatamani kuungana na sisi. Ni muda wako na nguvu yako tu kuhakikisha jiji letu linakuwa safi na linaendelea kuwa safi na zaidi na zaidi.
Fagio, shika na beleshi.
Aha. Aha.
Vijana
Twende twende tukafanye usafi.
Vijana twende
twende twende tukafanye usafi.
Hamasa twende
twende twende tukafanye usafi.
Welcome to Tanzania.
Twende twende tukafanye usafi.
Usafi eh? Usafi eh? Jiji eh? Meya Mama Samia oye! Kwa majina yangu mimi ni Rasuli Awazi Boha, ndiye katibu wa hamasa wilaya ya Arusha mjini. Hii leo tumeungana na mstahiki meya wa jiji la Arusha kuhakikisha kwamba jiji letu linakuwa katika hali ya usafi.
Asante sana. Awali ya yote, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kutuamsha salama, mimi pamoja na vijana wenzangu wa Itifaki na Hamasa Arusha Jiji. Kama kawaida tunaendeleza na sio mwanzo. Kawaida yetu kila Jumamosi tunakutana kwa ajili ya jambo moja, mazoezi, lakini jambo kubwa ambalo linatukutanisha sisi ni kufanya usafi, kuhakikisha jiji la Arusha linakaa katika hali nzuri ya usafi. Arusha ndo kitovu cha utalii na Arusha ndo Geneva of Africa. Kwa hiyo Geneva of Africa lazima ikae katika hali ya usafi. Na nani wa kufanya usafi? Ni mimi na wewe.
Majina yangu naitwa Diana Yasinta Stewart Maliti, natokea katika wilaya ya Arusha mjini. Sisi vijana wa Itifaki na Hamasa siku hii ya leo tumekuja kumuunga mkono Mheshimiwa Mstahiki Meya na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye swala zima la kufanya usafi wa mazingira.
Ndugu waandishi wa habari, tuko kwenye zoezi la usafi Wa kila siku ya Jumamosi katika jiji letu la Arusha. Zoezi hili ambalo tulizindua miaka miwili iliyopita, lengo langu ni kuhakikisha kwamba kila mkazi wa jiji la Arusha anajihusisha na usafi kwenye eneo lake. Mara nyingi nimekuwa nikisema ukiweza kusafisha mbele ya nyumba yako tu mpaka barabara ambayo iko mbele ya nyumba yako, utakuwa umesafisha jiji zima, kwa sababu hizi nyumba zimeungana. Na leo niko na vijana wa hamasa wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na katibu wao rafiki yangu Rasul
Hamasa ye!
pamoja na timu nzima.
Hamasa! Meya ye! Meya! Naibu meya ye! Naibu boya ah!
Lengo letu ni kuwatumia hawa vijana kufanya mambo ya msingi kama kusafisha jiji. Jiji letu ni jiji la utalii na kila mtu ana jukumu la kufanya shughuli hii. Pia tumekuja na naibu meya Bwana Abraham Joseph, niko na mwenyekiti wa mipango miji, diwani wa kata ya Baraa rafiki yangu Jacob Meja, lakini diwani wa kata ya Moivaro pia yuko hapa Mheshimiwa Philemon Meijo, na diwani wa kata ya Osunyai. Nimebahatika pia kukutana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Akeri rafiki yangu Eliniema Kileo. Huyu sio wa jiji la Arusha, lakini amekuwa ni mdau mzuri sana na nafikiri ni mfano mwema kwa wananchi wa wilaya ya Arumeru na kata ya Akeri, kwa sababu Arusha ni mkoa wa kitalii. Sasa jiji la Arusha ni sehemu moja tu au ni halmashauri moja tu katika halmashauri saba zilizoko ndani ya mkoa wa Arusha. Kwa hiyo kwa Bwana Eliniema kushiriki kwenye zoezi hili maana ni mfano kwa kata zingine sasa kuiga zoezi hili. Kwa hiyo mimi nimesema tuhakikishe kila Jumamosi tunaamka kusafisha kata zetu. Nitoe wito kwa maafisa afya. Maafisa afya hasa hizi ndio shughuli zao, wasimamie shughuli za usafi kwenye maeneo yao. Lakini watendaji wa kata, watendaji wa mitaa, wenye viti wa mitaa, kila mtu katika nafasi yake afanye kazi ya kusafisha jiji la Arusha ili jiji liwe safi. Watalii wameongezeka na Mheshimiwa Rais amefanya jambo kubwa sana hapa. Kwa hiyo niombe tushirikiane wote kwa pamoja. Niwashukuru sana vijana wa Chama cha Mapinduzi mliojitolea. Niwaombe jambo hili basi liwe jambo endelevu. Mimi ninaamini CCM ndio chama chenye ilani na nyinyi mmeonyesha mfano. Kwa hiyo niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana, tuendelee na kazi.
Asante sana. Kwa jina naitwa Salvatore Christopher Tagwela, diwani wa kata ya Osunyai. Mheshimiwa mtangazaji, ni kwamba tuko harakati mbalimbali ambazo mheshimiwa wetu meya amekuwa akihamasisha katika jiji la Arusha. Arusha ya kijani inawezekana kwa bidii ya pamoja wana Arusha, kwa nguvu ya pamoja wana Arusha, kwa ushirikiano pamoja, nyumba tukiwa kwenye nyumba moja, chumba kimoja, nyumba nzima, kwenda kwa jirani na jirani, tukiungana kwa pamoja, Arusha kijani inawezekana. Leo tumekuja katika mkata ya Balaa kuhamasisha usafi. Kazi ya kiongozi kuonyesha njia. Meya wetu ameonyesha njia na sisi tumeungana mkono. Kwa hiyo tumekuja kuonyesha njia kwamba usafi unawezekana. Leo tuko na vijana wa hamasa ambao wamechangamka sawasawa, wanatembea kila sehemu kutoa mchango wao mkubwa sana kwa ajili ya usafi wa mazingira. Kwa hiyo usafi ni kila kitu, lakini pia mazingira ndio maisha yetu. Mazingira yakiharibika maana yake hatuwezi kupata maji, mazingira yakiharibika maana yake hatuwezi kupata chakula, mazingira yakiharibika maana yake hatuwezi kupata chochote. Mazingira yakipatikana, hata products zozote za viwanda haziwezi kupatikana. Kwa hiyo products za viwanda kama zikishapotea, maana yake maisha yote hayawezi kuwepo katika dunia hii. Kwa hiyo kila kitu ni mazingira. Kwa hiyo tunapambana kuhakikisha kwamba tuweke mazingira salama katika jiji la Arusha. Arusha utambue kwamba ni eneo letu la utalii. Arusha ndio lango la utalii katika kanda yetu ya kaskazini. Kwa hiyo uwepo wa hali nzuri ya kijani, hali nzuri ya mazingira ambayo ni halisia, ambayo tutapata maji, tutapata kila kitu, inatuhakikishia kwamba kama Tanzania hii itakuwa ni sehemu ya lango ambalo itakuwa baki katika bara la Afrika, itabaki kwa njia sahihi ya kutoa mfano. Kwa hiyo sisi kama madiwani tumeungana na meya wetu, tumekuja kumunga mkono kusema kwamba watu wa Balaa sasa wameamka, na kweli leo wameamka watu wa Balaa. Asante sana.
Kwa majina naitwa Engineer Sunday Boaz, ni mkuu wa idara ya mipango TANROAD Arusha. Na mimi nimeshiriki kwenye zoezi la usafi wa jiji la Arusha linaloratibiwa na ofisi ya mkuu wa mkoa kupitia meya wa jiji la Arusha. Wananchi wote waungane kufanya usafi, wasitupe takataka, kwani tunaenda kuanzisha sheria moja ngumu ambayo itamlazimu kila anayetupa takataka kupigwa faini kubwa sana. Wakala wa Arusha TANROAD Arusha, barabara hii ya Arusha Moshi, tuna mkandarasi anayeitwa Mafisasha ambaye anafanya usafi, lakini tunaona kasi yake sio nzuri. Katika mwaka wa fedha huu hapa tuna mpango wa kuchimba visima kama visima 6 ili kuweza kupata maji ya kumwagilia hili. Na hilo tunataka tuungane na idara ya maji tuwaombe, wakitupatia ruksa ya kuchimba visima kwa bei nafuu, tutaunganisha Sakina mpaka Tengeru kuweka visima vya kumwagia maji. Wakala barabara inawasii au inatoa onyo kwa abiria Kondakta na madereva. Kwa sasa hivi tunaanzisha sheria kwamba atakayetupa kopo gari lile litazuiwa. Kwa hiyo dereva, kondakta wote wahamasishe abiria zao kuacha kutupa taka kwenye barabara zetu, sababu barabara hii sio taka.
Tumejiwekea utaratibu wa kufanya usafi kila Jumamosi kwa ajili ya kufanya jiji letu la Arusha ambalo ni jiji la kitalii liendelee kupendeza.